Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mapenzi ya Shilole pamoja na mpenzi wake huyu nani anaitwa?
Romi.
Romi 3D.
Piga picha ya mke na mume wake.
Anaonekana ni moto. Afu ili jamaa kama lina enjoy.
Ya, kwa sababu si mke wake ni mama lishe. Kwa kama ni mama lishe, uhakika wa chakula upo.
Watu walikachekaga sana bwana, okay mbamba sijui nini.
Ya, si ule mara
Sasa naona sasa hivi kanaanza kuwajibu mdogo mdogo.
ya si hivi kidogo hadi mshikaji akishaanza kuonekana, nuru inaonekana, kashaanza kubadilika, hadi kidogo mwili unakuja unajengeka.
Kwa sasa waliokuwa wanasema wewe mwanamke sijui nini ya nani huyu ameshapigana sijui nini. Inawezekana ni uzushi tu wa watu au kuaruzana kupo.
Kwenye ndoa kawaida sana.
Lakini wanasameheana.
Kawaida sana. Ndio nakwambia ili muweze kudumu kwenye mahusiano lazima haya mambo yawepo. Kupigana kuwepo afu msameane.
Yeah.
Mkishapigana mmoja wapo anatakiwa ajishushe, ambaye kafanya kosa, kwa mpenzi wangu, ya mke wangu nilikosea hapa, naomba unisamehe. Kwa nimekosea, I promise sitakuja kurudia. Kama ni mwanamke, mume wangu nilikosea, naomba unisamehe hapo, kikweli hapo nilizingua, naomba ukafikie point. Hapo kidogo mnaweza mkadumu. Kwa itachukua tena muda kuja kukorofishana, kupigana, lakini kama ndo kwamba ule unavimba we mkipigana kidogo tu nawaka, hauwezi kutoboa.
Kweli. Hiyo sometimes ndoa ni technique, lakini vile vile na kusikiliza maneno ya wazee.
Yeah.
Unajua kuna wengine wanaingia kwenye ndoa hata bila kusikiliza maneno ya wazee.
Au wewe mwenyewe tu kijana ameamua kuoa lakini hataki, anajua, anakwambia mimi najua, mimi najua, kuna mtu mimi najua atakuwa ni shilingi ngapi, unajua, lakini mimi najua.
Basi nini mimi najua.
Lakini kuna misingi ya ndoa, naambiwa kwamba inatakiwa uishi hivi, fanya hiki, pita hiki. Lakini si vijana wa siku hizi, hiyo elimu kidogo, kukaa na wazee inakuwa ni changamoto sana.
Sasa hebu tuangalie hapo video ambayo imeweza kupostiwa huko na wapenda nao.
Baby.
Yo yo.
Mm.
Mwingine huyu hapa. Safi ndo naamka. Nakula kujigaragaza.
Eh?
Nakula kujigaragaza. Nenepa ila nimenawili.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia Juma Lokole akaja akasema kwamba hajanenepa ila kanawili. Anasema kimbaumbau kwamba kimbaumbau anakaa shida huyu.
Kwamba hajanenepa lakini kanenepa afu kanawili.
Sasa unamwona tena anasema sijanenepa nimenawili.
Haja lakini nimenawili. Niko vizuri sasa hivi. Mwili kidogo.
Unajua kuna tofauti kati ya mtu kunawili na kunenepa.
Yaani kunawili manake ngozi yako, yaani unakuwa na nuru fulani kwenye uso wako, mwili wote unakuwa uko fresh.
Uko vizuri.
Sio kunenepa, kawa tu kunyema, kawaida tu yani, ka mtu fulani fresh.
Huyo anasema kwamba Juma niache kaka, kwa sababu kwamba ndo wanachokifuata hicho. Hata kwamba hata wakipigwa mbele za watu wanavumilia tu ili mradi wapate chakula. Wanaume wa da.
Tafuteni pesa. Kama tutafute pesa.
Wanaume wa da.
Kwa sababu unaweza ukafokewa mbele za watu, sema sasa nikiondoka yale
Zinamwona kama nani, wanasema watu kwamba Shilole bwana, kipindi kile ambapo akina Juma Lokole, Kamanda Mtimkavu pamoja na Maimartha kipindi cha ICU walivyowafuata pale kwenda kumuuliza huyu Romi kwamba bwana, imekuwaje wewe Romi ofisi yako iko mtaa mmoja, sio mtaa mmoja, yani iko sehemu moja, tofauti tu ni frame mbili.
Yep. Yeah. Na Uchebe.
Unamkuta Uchebe frame mbili, unamkuta Romi 3D. Sasa hapo inakuwaje mtu tupiana majini? Lakini Shilole walikuwa nakula pale, akamvuta tuondoke, sitaki kuongea, kuna sitaki kuongea.
Kuna kuongea. Labda alishaga mkataza, yani unajua, huenda alishaga mzuia usio unaongea ongea. Sasa nikuone unafanya interview yoyote na mtu. Unajua kuna siku moja tena alikuwa anaulizwa na alikuwa sasa anafanya interview, Shilole alikuwa na mpenzi wake. Akasema mimi nampenda sana mpenzi wangu, nampenda na mheshimu. Yule Romi akaongea I love you too, akasema you you. Akasema sasa mwana usingemwacha naye akaongea kidogo, akashika mkono wakaondoka. Akasema, hapei uhuru wa kuongea.
Kwa hiyo watu wakasema apewi uhuru wa kuongea na katika nchi ndio maana kuna uhuru wa vyombo vya habari, watu waongee.
Mwacha ongee bana. Au naogopa anaweza katoa ya ndani kwamba bana mimi kuna wakati mwingine nalala chini.
Sasa
Napelekeshwa asubuhi nipeleke vyombo nikafanya.
unajua wanasema mabati yana siri.
Ya, nyumba zina kama kuta za nyumba zingekuwa zinaongea basi tungekuwa tunasikia vitu vingi sana. Wewe dogo unaipita hapo wewe. Jana umu umepigana hatari.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba sijui kwa nini namuonaga huyu kaka, kwamba namuoneaga huyu kaka huruma wa jameni. Eti sijui kwa nini namuoneaga. Sasa unamuonea huruma wakati kayataka mwenyewe.
Kwa sababu kwamba na hata nenepi jamani, da mwenyewe amesema si nenepi, lakini huyu mwingine anasema kwamba sijui anapigwa.
Na nawili. Na msongo wa mawazo, hana furaha.
Kwa sababu kwamba huyu kaka sijui kwa nini sijawahi muelewa.
Mwelewa yani?
Muelewa wewe mume wa mtu Shishi kashamuelewa.
Mume wa mtu yani muelewa nini? Yeah, Inatosha.
Inatosha.
Wewe wa nini muelewe? Yaani nyie ni wale watu ambao mume wa mtu unaweza kusema alibahatisha, aisee kazuri, nini yote. Kashamuelewa mtu mmoja na maana akampenda Shilole na ametoka naye mbali sana.
Sasa kwamba eti anasema kabisa kula kujigaragaza. Da, huyu mwanaume haoni aibu. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka.
Ana uhakika.
Anasema hana yeye, anasema mimi nakula kujigaragaza.
Kwa sasa hivi kinachobaki kwa sababu Shilole ana pesa, ana nyumba yake, ana kila kitu. Kwa hiyo hata pesa ni jamaa, hata kama anapambana kutafuta zile kama tunza hizo tunza tu, kula utakuwa kuja kula kwangu.
Na huyu jamaa?
Yeah. Pesa yake yani haifanyi kazi yoyote yani, kwa sababu chakula kipo, Shilole anajiweza,
Hizi skendo za Shilole na mimba vipi bwana?
Asisha by plate, asisha geyuka kabisa, mimi hata sielewi.
Sawa, wanatuchanganya.
Labda ipo lakini ndio hivyo, sijui wanaficha ficha.
Ilivuma.
Avuma Shilole mjamzito mje, lakini asivi kimya. Huenda anayo, unajua Shilole anavaga nguo kubwa sana. Kwa manguo yale makubwa kujua kwamba ni mjamzito au hana, alafu bado kujumlisha mwili wake ni mkubwa, inakuwa ni vigumu sana kugundua kama ni anayo au hana.
Hivi ni kweli kwamba wanawake wenye miili mikubwa mimba hazionekani?
Haionekani, ya. So, yani kwa sababu unaona labda tu ni unene au kaongezeka unene, lakini vile vimodo vidada vimodo akibeba tu mimba tap tumbo ila hapo inaanza kujichola hivi.
Wanaojikunjaga mpaka migongo eti.
Unakuta sasa ndo yani kamdada kumchukulia kama nani hapa, kwa mfano hata Sesi abebe mimba ni dakika moja tu umeshajua, hata kama ni miezi miwili mimba hii hapo umeshaanza kuiona. Lakini hao wabonge hao kina kama Shilole mwenye mwili mili, kwa hiyo kuijua kwamba ni mjamzito labda miezi 7, sema hii mbona tumbo limeongezeka, lakini mimba miezi 2 3 4 anaonekana hamna kitu chochote, ni unene tu.
Kwa sababu kwamba Juma we, Mungu anakuona. Kwa sababu kwamba jilie vyako baba. Umeingia saa kwamba karoho kanaonekana.
Kama ni karoho Kachakula.
Karoho. Yaani ni karoho.
Kanaonekana.
Huyo mwingine saa kwamba anatafunaje huyu jamaa?
Anaenjoy maisha.
Kwa sababu kwamba kupendwa raha, kwa sababu kwamba Juma koma bwana. Sasa kwamba kwani ni Mpemba huyu? Kwa sababu kwamba mtoto yupo na bi mkubwa wake. Kwa sababu kwamba huyu kaka kutwa yupo na Shishi, kwani hana kazi?
Imekuwa ile Uncle Shamte. Kila siku tuna Mama Dangote. Siku hizi ameshapunguza, lakini hawaonekani wote kwa mara kwa mara. Siku hizi Uncle Shamte utamuona yuko kwenye manini, ma swimming kule, ma swimming pool, anasimamia ujenzi. Na zamani kwaga ni wote hapo Mama Dangote, siku hizi anaonekana yupo dukani pale kwa Esma. Kwa hiyo ile maneno ya watu kidogo alikuwa anawaingia, sema ila kweli eti ibidi tubadilishe system, japokuwa hawatulishi, lakini tunapofuatana fuatana kila kona inakuwa sio ushikaji. Kwa sasa hivi kidogo distance ipo. Imeenda imerudi kwa Romi na Shishi.
Kwa sababu kwamba Uchebe alisema atakuja kunenepa. Uchebe alisema atakuja kunenepa.
Kwa sababu chakula ni cha bure.
Yeah.